Tunawashikilia watuhumiwa watatu, japokuwa mmoja alidhaminiwa. Kati ya watuhumiwa watatu, mmoja ambaye tulikuwa tunamkamata na ambaye bado tunaendelea na upelelezi, tunatarajia kumfikisha mahakamani siku za karibuni, anaitwa Twaha Salim Mwaipaya. Huyu Twaha Salim Mwaipaya tulimkamata, tunaendelea na uchunguzi. Alitoa taarifa za uongo katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kupanda kwa bei ya umeme. Alitoa taarifa ambazo anajua ambazo zilikuwa sio za kweli. Yeye anafahamu yeye sio msemaji wa serikali. Serikali ina utaratibu wa kutoa taarifa zake rasmi. Msemaji wa serikali yupo, na kama ni msemaji wa taasisi ya kwa maana shirika la TANESCO yupo, ambao wao ndio wana mamlaka ya kutoa bei halisi za umeme. Lakini yeye kwa kutumia utaratibu ambao aliuona unafaa, akazua taharuki kwa wananchi na kusema kwamba serikali imepandisha bei ya umeme na hivyo kuleta taharuki kwa wananchi kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini yupo mtuhumiwa mwingine ambao yeye anafahamika kwa jina la Frank Tryphon. Frank Tryphon yeye alijiwasilisha kwenye mitandao kama vile yeye ni mtumishi wa umma na akawa amedukua baadhi ya namba za simu za viongozi wa serikali na kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya simu kwenda kwa viongozi mbalimbali wa serikali akifanya udanganyifu kwa ajili ya kujipatia pesa na akijisema kwamba yeye ni Mheshimiwa Angela Mabula. Mtuhumiwa huyu amehojiwa na amekiri kuhusika na matukio haya ya mtandaoni, kujihusisha kwamba yeye ni Angeline Mabula kwa nia ya kutaka kuwatapeli baadhi ya watu waweze kumpatia pesa. Lakini pia mwisho kabisa kuna mtuhumiwa mwingine ambao pia na yeye amejihusisha na mambo ya mitandaoni ambayo amefahamika kwa jina la Charles Benjamin Masanja. Huyu ni mkazi wa Tunduma. Kazi hii tuliifanya pamoja tukishirikiana na mikoa ya Songwe, Kagera. Yeye alijifanya kwamba ni mtumishi wa umma na amekuwa akieneza ujumbe kwa njia ya magrupu ya WhatsApp kwenda kwa wananchi kwamba akijifanya kwamba yeye ni mtumishi wa TAMISEMI na anatoa ajira kwa wale watu ambao wanataka waajiriwe kwa ajili ya kuhesabu watu wa sensa. Kwa hiyo na yeye pia tunaendelea naye, upelelezi unaendelea ili mwisho wa siku basi aweze kufikishwa mahakamani. Watuhumiwa wote hawa, huyu Tryphon pamoja na Benjamin, tumewakamata na vielelezo mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivitumia katika kufanya utapeli kwa njia ya mtandao, ikiwepo simu mbalimbali, lakini pamoja na iPad na laptops mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitumia.